Info Channel. Subscribe now.
Yes, tunashukuru sana kwa nafasi ya kipekee kabisa, bahati iliyoje kabisa kuzungumza na baba mzazi wa mtoto Abby Chams. Abby Chams ambaye leo ana tukio kubwa kabisa la Teen Talk with Abs. Ndani huko mahojiano yanaendelea na vijana wakipata ushauri na wakifunguka yale ambao wanapitia. Pengine ni magumu sana kuzungumza, lakini leo wamejifunza mambo mengi sana. Ni tukio ambalo limefanyika mara mbili tatu hii, na tunazungumza naye hapa baba akiwa amekuja kumpa sapoti mtoto wake hii. Mzee, mara nyingi huonekani kabisa kwenye vyombo vya habari. Kwa nini? Na mara nyingi ni mama tu.
Kwa sababu kila mmoja tunavyofanya kazi na Abigail, kila mmoja ana majukumu yake na mama yuko zaidi mbele kule, ukizingatia kwamba huyu ni binti, lakini mama pia ndio manager ambaye ana manage program zote za Abigail za kila siku. Naam.
Wewe haupo kabisa kwenye management system, baki tu kama mzazi.
Niko kwenye management system lakini siko front, siko mbele kwa sababu hata nyinyi mnavyofanya kazi kuna watu leo wamewaleta hapa lakini hawako hapa kwenye interview. Kwa hiyo kuna wale ambao tunasema ni silent partners, tunafanya kazi tukiwa nyuma zaidi. Naam.
Abby kwako ni mtoto wangapi?
Abby ni mtoto wa pili. Ni mtoto wa pili kuzaliwa.
Kinachotokea kwenye maisha yake, maana wengine wengi tunamfahamu hapo alipo, hatufahamu utoto wake ilikuwaje. Palikuwa na maandalizi ya kutosha mpaka kumtengeneza hivi Abby kuwa hivi ambavyo alivyo, mtoto mdogo mwenye confidence, mwenye madini mengi, unaweza kusema hivyo.
Na nafikiri safari hizi zinaanza mbali, na ukitaka kuangalia mtu yoyote awe kwenye level yoyote lazima uangalie msingi wake ulikotoka, na kule kwenye msingi ndio kwenye kazi, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tujue wote, hata kama wazazi, hata wale ambao wanasikiliza, ni kwamba kitu cha kwanza kuna njia chache hapo kwamba ule msingi lazima kwanza tutambue kwamba kuna talent, kwa sababu mara nyingi hizi talent zimeachwa. Tunaangalia upande mmoja tu, kwanza mtoto amke aende shule au afanye kile ambacho wazazi wamekifanya. Kwa hiyo zile talent zinakufa, zinakuwa zinakufa. Sasa kile kwanza kitambuliwe. Talent ikishatambuliwa then bila kubagua kwamba huyu ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume, then kama wazazi useme kile kipaji kinakuzwaje. Lakini kile kipaji kinapokuzwa pia kisiathiri mambo mengine mawili makubwa matatu. Kisiathiri hicho kipaji chenyewe, kisiathiri elimu yake, lakini pia tukumbuke hawa ni watoto. Kama kipaji kimetambuliwa utotoni, basi kile kipaji kisiathiri ule utoto wake, kwamba aachwe kama mtoto, awe na muda wa kucheza, awe na muda wa kuwa mtoto. Na cha nne ni kwamba mle muda unasimamiwaje, kwa maana ya time management, kwamba sasa aweze kuingiza hivi vitu vyote, kwamba talent ikuzwe, abaki kuwa mtoto, aweze kwenda shule na muda ule usimamiwe vizuri. Kwa hiyo kuna process hapo mpaka uje ufike, lakini kitu kikubwa ni kile cha kutambua.
Vyote vinafanyika vipi? Maana tunaambiwa vile vile hata kwenye elimu Abby she's very bright. Vinafanyikaje hivyo? Maana kuna mwingine mzazi anaogopa kumwachia kupeleka kwenye kipaji, anasema sababu tu elimu ina manufaa ama ina matokeo mengi mazuri kuliko yenye vipaji, kwa sababu tu ya misingi ya kwa kutunzwa na wale ambao wameachwa na vipaji vyao. Ndio maana wengine wanakimbilia zaidi kwenye elimu. Mnawezaje kuvipeleka vyote hivyo vitu viwili vitatu vinne, akaweza kusimama katika sehemu nzuri kila sehemu? Maana kwenye kipaji cha mziki yuko vizuri, kipaji cha uongeaji as public speaker yuko vizuri, shule yuko vizuri. Hiyo ni nini hicho ambacho kimeweza kufanikiwa mpaka vyote vikaenda vizuri na matokeo mazuri?
Kuna hayo mambo nimeongelea kwamba ukisha recognize kwanza achwe awe mtoto, lakini issue kubwa hapo pia kuna issue ya support kwamba watoto wetu hawa lazima waelezwe kwamba wanaweza kufanya, kwa sababu mara nyingi sana Hata kama wazazi wamesisitiza, lakini hawakuelezwa, watoto hawapati ile encouragement kutoka kwa wazazi kwamba wanaweza wakafanya jambo na wanaweza wakafikia mahali popote ambako wanatamani kupafikia. Sasa kazi kubwa ya mzazi ni ile kwanza kumencourage, na lazima ajue pia, aelezwe kwamba kutakuwa kuna bottlenecks, kuna siku ataenda, kuna siku atarudi, lakini focus yake iwe kule anakoenda na aweze kufocus mbele zaidi ya huko anakorudi. Na cha pili, aweze kumanage ule muda wake, kwamba muda lazima uwe manage, kwa sababu usipo manage huo muda, either utapoteza muda kwenye kipaji ama utapoteza muda wa kutokusoma. Sasa lazima uweze kufanya mazoezi ya kipaji, lazima uweze kufanya homework. Lakini cha mwisho kikubwa nachosema hapa ni kwamba lazima wa encourage kwamba wanaweza kufanya jambo, kile ambacho wanakifikiria wanaweza kukiachieve kwa jinsi yoyote, kwa sababu kama hawaambiwi hivyo then wanafika mahali wanaweza wakarudi nyuma, wakaona kwamba labda hawawezi kwenda.
Tunatafsiri kama mtoto mwenye baraka nyingi sana, amejaliwa kutoka kwa Mungu na kwa wazazi. Ana utofauti mkubwa sana na watoto wako wengine bila shaka.
Kwa sisi hatuoni huo tofauti, kwa sababu kila mtoto anakuja na kipaji chake. Kama tulivyosema mwanzo kabisa tulivyoanza interview ni kwamba lazima wazazi waweze kutambua mapema, kurecognize vipaji mbalimbali, kwa sababu watoto hawatakuwa sawa. Sasa sisi tuna watoto watatu na kila mmoja ana kipaji chake. Kila mmoja anakuja kwa package yake. Kwa hiyo lazima uweze kubalance watoto, lakini ufocus kila mmoja kwenye eneo ambalo ana kipaji nacho na umsaidie kukikuza kile. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, lazima wazazi pia wawe focus kwa maana ya vile vipaji kama unavikuza watoto wanataka muda, lakini kama kuna kipaji, kama ni mpira, kama ni kukiriadha, kama ni kuogelea, kama ni kuimba, hivi vinataka muda. Lazima pia mzazi awe na muda wa kuwapeleka, mzazi aweze kuangalia achievement, mzazi aweze kubalance muda wao, na mzazi pia aweze kuwapa vifaa, kwa sababu talent zinataka pia vifaa. Sasa kama watoto hawatapata vifaa, kama mtu ni mchezaji mpira apate viatu, kama anacheza ana swim apate zile swimming gears, kama anaimba au ana kipaji cha mziki basi apate, kama ni gitaa, kama ni piano, kama ni nini. Kwa hiyo kuna umuhimu pia mzazi mwenyewe saa nyingine uone kwamba hapa ninaweza nikajinyima kidogo ili huyu aweze kupata kile kitu ambacho kinaweza kikamkuza kile kipaji chake.
Kwa hiki kinachotokea, ni nini matarajio yenu kwa mtoto Abby labda baada ya miaka 10 ijayo hivi?
Sisi tunamwangalia Abby kama ambavyo tunaangalia watoto na kama tunavyoangalia jamii, na kitu sisi tunachokitarajia ni kwamba kila mtoto kwenye jamii aweze kufika mahali tofauti, aweze kufikia malengo na matarajio yake. Na sisi tunachoweza ni kusupport, lakini tunatarajia kwamba kwenye miaka hiyo tunayoongelea mitano mingapi inayokuja awe ameweza kumaliza chuo, kwa sababu bado anaendelea kusoma, awe amemaliza chuo, lakini anafanya vitu vingi kama tunavyoona kuna hii Teen Talks ambayo ndio tuko hapa leo. Lakini Abby pia ana School of Music, kwa hiyo anafundisha mziki, anafundisha watoto mziki. Kwa hiyo ana masomo ya mziki ambayo yanaenda kwenye piano, violin na guitar. Lakini yeye pia ana aspiration zake za kwamba anaposoma aweze kuwa nani. Kwa hiyo tunamsupport kule ili at least miaka hiyo ijayo awe tayari ameweza kufikia kiwango chake, labda kama ni cha degree yake ya kwanza awe amemaliza. Lakini hivi vitu anavyotaka kuvifanya kwamba shule ile ya School of Music tuweze kumsupport kwa maana ya mitaji, kwa maana ya utawala, ya usimamizi iweze kukua. Lakini Teen Talks ambayo tuko hapa pia iweze sasa kukua naye na iweze kufikia a wider, iweze kufikia watu wengi zaidi. Mwaka huu kwa sababu ya COVID hakuweza kufanya kipindi cha Rwanda, hakuweza kufanya kipindi cha Kenya, lakini matarajio yake ni kwamba hii iweze kufikia sehemu kubwa ya Afrika na
Pia alikuwa na mpango wa kupeleka nchi za nje.
Ya tayari miaka iliyopita tayari alikuwa ameshafanya kule Kigali, Rwanda. Kulikuwa kuna program inafanyika pale kila Disemba. Lakini sasa kwa sababu ya ugonjwa ambao umekuwepo haikuweza kufanyika. Tunashukuru kwamba Tanzania imekuwa tofauti na Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli Tupa vision ya kuweza kuwa mahali tulipokuwa, nchi haikufungwa, na tunamshukuru kwa hiyo, na ndio maana tunakuwa tumesimama mahali hapa.
Wengine wanaweza wakasema wanashangaa mtoto mdogo lakini ana maajabu hivi, ana akili nyingi. Nyinyi kwenu hiyo wala haiwashangazi kwa sababu tu mlimwandaa mapema hivi.
Nafikiri watoto wote wana nafasi, watoto wote wana vipaji, wakipewa nafasi, kila mtoto kwa nafasi yake anaweza akafanya jambo. Na mara nyingi nilipoanza kusema, nimesema lazima tuweze kutambua hizi vipaji, na tukishavitambua sisi kama wazazi tuweze kuvinacha, kuvikuza, tutumie muda kuvikuza badala ya kuviignore. Sasa nafasi hiyo tulitambua mapema na tulimpa hiyo nafasi na tulimsupport kwa kiwango hicho ambacho ndicho labda kilichomfikisha hapa alipofika.
Kama watoto wengine, naye Abby anakosea, kuna saa nyingine mnampata adhabu hivi ama mnamuonya ama mnamuelekeza zaidi?
Sisi ni Waafrika na we are disciplinarian. Tuna mahali popote ambapo amekosa ameadhibiwa, na hata ukiongea naye na yeye kama mtoto lazima atoe line, afuate kile ambacho kinatakika kufanyika pale nyumbani kama watoto wengine. Na watoto hawa pia tunawawekea discipline ambayo mzazi mwingine yoyote anaweka bila kutambua. Yeye akisharudi nyumbani kwetu sisi ni mtoto kama mtoto yoyote. Haya mambo mengine yanabaki huku.
Wengi wanasema Abby ataachiwa lini afanye mziki huu wa kibiashara huko, aingie kwenye soko hilo la mziki hususan labda la Bongo Flava na mziki mwingine aweze kujulikana, maana Abby mziki wake upo bado like kama tuseme umebanwa hivi, wazazi kama wataki kumwachia, tunaweza tukasema hivi, maana tulisikia kuna baadhi ya lebo kubwa zilikuja zitaka kumsajili mkakataa.
Na nafikiri kitu kikubwa, vitu vinaenda kwa process na huwezi kuruka ngazi. Huwezi kuruka ngazi, na ndio maana tunasema kama anaweza kufika mahali lazima atayarishwe. Hakuna kitu ambacho hakina matayarisho, na ukikimbia bila matayarisho mwisho wake unaweza pia usiwe mwema sana. Na ndio maana kuna kuwa na check and balances kwamba ni wakati gani aende mahali gani, ni wakati gani aende mahali gani. Nimeongelea habari ya hivyo vitu vyote kuwa managed kwa muda. Ikumbukwe pia kwamba bado anasoma, ikumbukwe umri wake bado uko under 18. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima visimamiwe kwa wakati na viachiliwe kwa wakati, kwamba ile process nzima ya yeye kuweza kufika sasa na kwenda public kwa kiwango hicho iwe imesimamiwa kwa karibu, ili asije aka jump steps na mwisho wake akaishia mahali ambapo labda hapatakuwa pazuri sana.
Una neno kwa wazazi wengine wenye hofu ya kuachia watoto wawe watoto, kutambua vipaji vya watoto na kuviheshimu, kusimamia elimu?
Nafikiri jambo kubwa ni sisi kama wazazi, lakini pia kama jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu mambo haya pia huwezi kuyafanya bila jamii inayokuzunguka. Ni kwamba wazazi tutambue cha kwanza kwamba watoto hao wanakuja na talents, wanakuja na vipaji. Tuvitambue vile vipaji mapema mapema, kwa sababu Abby alianza kama miaka 3 hivi ndio tayari alikuwa anacheza mziki, anapiga piano, anafanya violin. Tutambue kile kipaji mapema, tuwasaidie kukikuza. Lakini pia wazazi tuweke balance, kwamba kuwe na balance ya kipaji, balance ya elimu, balance ya watoto kuwa watoto. Yaani wao waweze kucheza na watoto wenzao wa rika lao, wakuwe namna hiyo na hiyo rika. Lakini cha mwisho ile support, kwamba kama nilikuwa ninunue gauni langu zuri au shati, lakini kwa sababu mtoto ana kipaji cha mpira, basi ule mwezi ambao ningenunua lile gauni au ningenunua lile shati, basi nimnunulie kiatu cha mpira au nimnunulie bukta ya mpira. Kama alikuwa anajua kucheza gitaa, basi nibane mahali kidogo. Kama nilikuwa natoka na wenzangu, basi labda mwezi huo nisitoke, basi nimnunulie lile gitaa.
Kwa hiyo ulishajinyima vitu vingi sana bila shaka kwa ajili ya maandalizi ya watoto wako wanachotaka.
Kwa sababu lazima uandae. Bila kama hakuna vifaa hauwezi kufika mahali unapoweza kufika.
Ishawahi kufika time
Kama mtu anacheza mpira, kama atacheza na mguu, mwenzake mwenye labda kiatu ataweza kwenda mbele zaidi.
Ishawahi kufika time mwezi tu ukapita hivi, mtoto akasumbua sana hivi, lakini kwa sababu mambo si mambo hivi, na ikakuuma kabisa moyoni?
Ni kweli, kwa sababu sio kila nyakati zote zinafanana, lakini kama nilivyosema ni lazima utafute jinsi ya kubalance resources, kwa sababu hapo resources hatuongelei tu fedha, lakini pia tunaongelea na muda.
Kwa hiyo ni mzee Chams mwenyewe ama ni jina ni nani sasa?
Mimi naitwa Anton Chamungwana.
Kwa hiyo ile Chamungwana ikapigwa Chams.
Chams wamefupisha hiyo Chamungwana.
Kama AKA.
Yeah.
Shukran sana mzee Chamungwana, shukran sana. Kila laheri.
Asante sana. Asante kwa support kwa Abby Chams.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.